Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la tatu, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 8 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya 35 hadi 40. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamkuamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, tukiwa bado katika kipindi cha Pasaka, ni mwaliko kwetu kuendelea kumsherekea Kristo mjumbe wa Mungu aliyekubali kujinyenyekesha hata kufa msalabani kusudi apate kutimiza mapenzi ya Mungu, ambaye sasa amefufuka kutoka wafu. Hivyo sisi kama wafuasi wa Kristo hatuna budi kufurahi na kumshangilia Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Kutoka katika masomo ya leo, nawaalika kumtafakari Kristo ambaye kwake mna ukombozi kamili. Kama ilivyokuwa kwa Kristo, hakuja kutimiza mapenzi yake bali ya Mungu. Ndivyo anavyotualika kuishi hapa duniani, si kwa kadiri ya mapenzi na matakwa yetu, bali tunapaswa kuyatafakari vema mapenzi ya Mungu kwetu na kushiriki kikamilifu katika kutimiza daima mapenzi ya Mungu. Hivyo sherehe na mashangilio ya Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka havipaswi kuwa bure, bali vinapaswa kuambatanishwa sambamba na kutimiza nyajibu zetu kama Wakristo. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya 26 hadi 27. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kumbe kama wafuasi wa Kristo tunao wajibu mkubwa wa kuisikiliza sauti yake na kumfuata. Ndugu zangu katika Kristo, kama ilivyo kawaida katika maisha, tunahitaji kula chakula ili kuipatia miili yetu nguvu za kuweza kufanya kazi na kutimiza vema majukumu yetu ya kila siku. Uhalisia huu upo pia katika maisha yetu ya kiroho, hasa tuwapo safarini kuisikiliza sauti ya Kristo na kumfuata. Roho zetu pia haziwezi kufanya kazi ziwapo katika hali ya njaa. Hivyo tunapaswa kula chakula cha kiroho ili kuziwezesha roho zetu kuwa na nguvu ya kutimiza majukumu yake. Miili yetu hushibishwa kwa chakula cha mwili, bali imani haba, mkato wa tamaa, ukosefu wa matumaini, kosa upendo kwa jirani, wivu, mashaka katika maisha na matatizo mengine yote kama hayo, zote hizi ni njaa za kiroho ambazo kamwe hazishibishwi kwa vyakula vya ulimwengu. Kama lilivyo ungamo la Mtakatifu Agustino wa Hippo, nimeumbwa kwa ajili yako e Bwana, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako. Kumbe roho zetu zitapata utulivu pale tu tutakapokuwa na muunganiko na Mungu. Katika somo la Injili, Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Ndivyo anavyotualika kuungana naye, kumwendea katika sakramenti za kitubio na Ekaristi Takatifu, tukiwa na imani ili tuweze kupona njaa zetu za kimwili na pia kiroho. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 8, neno la Mungu lilifanyika furaha kubwa katika mji wa Samaria, kwa kuwa Filipo aliwahubiri makutano habari njema ya Kristo, nao wakafurahi kwa kuwa waliziona ishara alizokuwa akifanya. Pepo wachafu waliwatoka wengi waliopagawa nao, pia wengi waliopooza na viwete waliponywa. Basi makutano hawa watupatie hamu daima tumfuate Kristo na kuunganika naye katika kila hatua ya maisha yetu, si kwa sababu ya ishara zake, bali tumfuate kwa kuwa kwetu sisi Kristo ni nguvu ya kiroho na furaha yetu, ambamo kwake tunapata ukombozi kamili. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani,